Wawakilishi wa wananchi kwenye kipande hiki. Anapokuambia kiongozi mwenzio anahitaji kukuona, kama haujastuka utastuka lipi tena wewe? Inakuwa ni ajabu sana. Lakini kwa kuwa wote ni viongozi wetu, tunasema ndio mambo namna jinsi yalivyo. Lakini nampongeza sana na namshukuru sana mzee wetu, mkuu wetu, mkuu wa wilaya mzee Ngubiagai. Hakika siku niliyosikia na kuutazama mkeka kwenye simu, wallahi na hapa na Ramadhani iliyofunga hii, wallahi na hapa, nilipoona Ngubiagai niliangalia tena macho, nimeona nimekosea au namna gani? Nikarudia tena Christopher sijui nani Ngubiagai, nikasema alhamdulillah, Mungu umeturudishia. Nikawa naendelea kuomba dua isikatike njiani, maana kuna mtindo katangazwa dakika mbili kabla hajaapa unasikia hapana, sio yule. Nikawa nasubiria kuona kweli ataapishwa, na siku ya aliyoahidiwa kuapishwa nikawa napiga simu chungu mzima Lindi kuuliza kweli mzee kashaapishwa, lakini dakika mbili kuna watu wamenipa habari, tumeona kapita hapa na Saidi Hamidu na Nguruguru hapa. Nikasema alhamdulillah, Mungu mfikishe huko ili akaape tuweze kupitisha mambo yetu vizuri. Kwa kweli kwa hili na utangulizi huo mrefu naomba niishie kwa hapo, lakini nikija kwenye mada mahususi ambayo mheshimiwa wetu diwani ameshaizungumza, ndivyo hivyo hivyo tunahitaji kupata ufafanuzi wa kina, na tulishapeleka mpaka barua kwenye ofisi yako mheshimiwa mkuu wa wilaya kutaka ufafanuzi wa jambo hilo, kwa sababu wananchi wa hapa hawapendi jambo hilo, lakini pia wanaona ajabu, wao wanaambiwa haramu, wengine wanafanya tena kwa wazi wazi kabisa. Haiwezekani jambo hili. Sasa kama viongozi tunapata wakati mgumu kusualiwa, mbona hawa wanafanya, sisi inakuwa hivi kwa nini? Afisa uvuvi yuko wapi? Mheshimiwa mwenyekiti, ilifikia hatua mheshimiwa afisa uvuvi, cha ajabu tunaazimia tena kwa mara ya mwisho kuja ofisini kwako tena, sisi tulisema kuja, lakini Mungu amekujalia kwa uwepesi wako, nakuja mimi. Afisa uvuvi mtaalamu anasema hilo azimio sasa hivi hilo liacheni, kwa sababu kule washaacha kule. Nimejiuliza maswali mengi kabisa wakati wanafanya, kumbe huyu alikuwa anajua, wameacha, kamwambia nani? Bi maana huyu anashare na hawa katika kazi hii. Nimejiuliza maswali mengi sana.
Hoja ni kweli, naizungumza kwa muda mwingi pia kuhusiana na uvuvi wa chupa, na wataalamu ndio waliotuambia kama chupa haramu. Na kwa nini inakuwa haramu? Wanasema samaki wanakwenda kuvua baharini ili waweze kubaki katika kundi kuuawa, inatakiwa nyinyi mushindwe nguvu, kundi lile litakufa nusu nusu, watapona. Lakini mkitumia chupa mnakuwa na uwezo kama samaki na nyinyi baharini, maana yake nguvu yenu ya utendaji inakuwa mkubwa kiasi ambacho kama kundi na samaki 200 wote wanapotea, wale wanakufa.
Kwenye swala hili la uvuvi wa chupa, afisa uvuvi wa wilaya ambaye ni afisa uvuvi pia wa kata hapa Kivinje, Rambo, yeye ndo alikuwa amelisimamia na ameanza nalo kutoka mwanzo. Alipokea taarifa akazifanyia kazi na pia alileta mrejesho katika kamati. Kwa hiyo kwenye swala hili yeye ndo ana maelezo zaidi ya kina, kwa sababu ndo alianza nalo hili swala. Yeye ndo anaweza akatoa ufafanuzi zaidi, ila kwa uelewa wangu mimi ni hivyo ambavyo nimeeleza. Lakini pia kwenye swala la uvuvi wa dagaa wa mchana, dagaa wa mchana hii hairuhusiwi kwa sababu dagaa wale ni chakula cha samaki wakubwa. Kwa hiyo dagaa wanapokuwa katika bahari, wale samaki wanakuwa wanaenda pale katika eneo kwa ajili ya kula. Kwa hiyo wanapovuliwa mchana, hii inasababisha kwamba wale samaki wakubwa wanakosa chakula na wanakuwa wanashindwa kuzaliana kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo kunakuwa sasa kuna upungufu wa hao samaki wakubwa.
Sisi wote ni waajiriwa, waajiriwa wa serikali kuu, ambayo moja ya wajibu wetu ni kuwezesha halmashauri ya wilaya ambazo tupo kuweza kujiendesha. Moja ya mafunzo tulioambiwa ni kwamba halmashauri zetu zinatakiwa sana kufanya kazi za kusaidia kama ni miji midogo, kama ni manispaa na kadhalika, ili kusudi ziweze kujiendesha na kupunguza kero za wananchi. Ile picha pale Ya Rais wetu mpendwa Dr. Samia, moja ya maelekezo yake kwetu kama viongozi, na hapa wote sisi ni viongozi watendaji na watumishi, tumeletwa Kilwa kwa ajili ya kupunguza kero za wananchi tunaosimamia. Kila mmoja lazima ajue hilo kwamba ukiona kuna kero inahusu uvuvi kwenye eneo lako na hiyo kero inaendelea na haijapatiwa majawabu, basi ujue utumishi wako kwenye idara hiyo bado sio msaada kwa Rais Samia. Yaani ukiona kuna kero ambayo kwa kweli haijapatiwa majawabu na wewe upo, basi ujue utumishi wako katika eneo hilo bado hujakuwa msaada sana. Kwa hiyo ni vema, ndugu watumishi wenzangu, kila mmoja aweze kujifanyia tafakari. Uongozi wa sasa hivi wa serikali ya awamu ya sita, kwa kadiri tulivyoelekezwa, ni uongozi ambao unataka matokeo chanya. Matokeo chanya ni pamoja na kuondoa zile changamoto na kero kwa wananchi. Mheshimiwa Rais amesema hatofurahi siku akifika Kilwa apokewe na mabango ya changamoto ambazo DC na timu yake wangeweza kutatua. Anatarajia akifika Kilwa aweze kupokea changamoto ambazo ziko nje ya uwezo wa mkuu wa wilaya, mkurugenzi mtendaji na viongozi wote wa wilaya. Zile atazipokea kwa sababu ziko juu ya uwezo wa viongozi walioweka wilayani. Lakini kama kuna vitu ambavyo sisi tuko hapa alafu kero zile zile ambazo tunatakiwa tuzitatue bado kwetu zimetuzidi, basi ni vema kila mmoja aweze kufanya tafakuri ya kutosha kwa nafasi yake ya utumishi aliyopewa. Inawezekana labda anahitaji msaada, na kumsaidia mtu sio kumbakisha tu, hata ukimuondoa unampa msaada.
Sana sana.
Unaweza ndio maana tunafanya substitute, unamtoa Chama anaingia Sako, sio kwa sababu labda hajui kucheza, lakini unamsaidia pengine siku ile hawezi akaperform vizuri. Uvuvi huu wa chupa kuanzia leo Kilwa uwe marufuku. Uvuvi huu wa dagaa wa mchana uwe marufuku. Yoyote ambaye tutamshika kuanzia sasa hivi, manake hiyo taarifa ya nyuma Rambo aniretee ndani ya siku 7, aniretee taarifa rasmi ambayo itaonyesha zoezi zima hili na aeleze kwa nini hakuchukua hatua stahiki mpaka leo kikao hiki bado kinalalamika na uvuvi unaendelea. Ndani ya siku 7 taarifa hiyo iwe imefikia mezani. Lakini kuanzia leo na kuendelea, yoyote ambaye atahusika na swala hili la uvuvi huu akamatwe mara moja, afikishwe kwenye kituo cha polisi OCD. Swala hili ukiletewa kuanzia leo, baada ya mimi maelekezo haya, usimwachie mvuvi yoyote anayejihusisha na chupa au anajihusisha na dagaa wa mchana. Hawa wanafahamu. Hawa watu wa chupa wanajulikana, watu wa mchana wanajulikana, wakamatwe wote je kwa kuta kituoni. Asante. Hatuwezi kila siku tukaendelea tusipofanya maamuzi kulinda bahari yetu, tunaitokomeza bahari kwa sababu tu ya watu fulani fulani kuweza kujinufaisha wao na familia zao. Hatuwezi kufanya hivyo. Yaani lazima sisi sote kama viongozi tukubaliane na dhamana tuliopewa na taifa. Huwezi ukapewa dhamana, wewe ni mkuu wa idara ya uvuvi, alafu una mbwela mbwela tu, ufanye chochote, unaambiwa hiki, unakwenda hivi. Baada ya siku 7 na yeye mwenyewe atajua kitu gani. Baada ya kupata taarifa yake sasa ndio tutachukua maamuzi kuhusu yeye baada ya kupata taarifa yake.